Ni kweli nilikuwa uchi na nilikuwa najaribu kutafuta solution ya lile tatizo, na kweli nilifanikiwa kwa moja moja, kwa namna moja kwa namna nyingine. Ni kweli ugomvi ulitokea baina ya wamachinga na mmiliki wa duka la Sunderland, eneo la jengo la Simba, mahali ambapo mwekezaji amewekeza. Chanzo kilikuwa baada ya mwekezaji kuondoa meza za wamachinga maeneo hayo, kisha kuweka nyororo cheni, yani kwa maana hiyo kuzuia wafanyabiashara wasifanye biashara eneo lile. Baada ya kufanikiwa kuweka zile cheni, ilichukua takribani siku 3 baada ya tukio, baada ya yeye kuweka zile cheni, na sisi wafanyabiashara tulikuwa hatukuweza kufanya biashara ndani ya siku 3. Baada ya kuona vipato vyetu vimezidi kupotea na tunashindwa kupata vipato vya kula watoto, basi tulikusanyika wote kwa pamoja na tukaenda eneo la tukio na tukaweza kung'oa vile vyuma ambavyo ameviweka yule mmiliki wa lile jengo. Hatua niliyochukua mimi, japo wengi hawakuiunga mkono, lakini nafikiri kwenye harakati wengine wanaharakati lazima wakuunge mkono. Napenda kutoa hali ya sitofahamu kwa nini niliweza kuvua nguo. Niliweza kuvua nguo ili kunusuru raia wasipate madhara kwenye ule ugomvi, na kweli nilifanikiwa ugomvi kuutuliza. Ndio ilikuwa njia yangu mojawapo kubwa. Lakini kutokana sikuweza kukutana naye na wala sikubahatika kukutana naye, na yeye mwenyewe anasema kwamba yule bwana alikodiwa akaja akavua nguo, lakini mimi nataka nithibitishe hili, mimi sikukodiwa na mtu. Kama wamachinga wanavyonifahamu mimi ni mwanaharakati na ni mfanyabiashara katika lile eneo na zaidi ya miaka 14 au 15. Sio mgeni wa lile eneo. Yeye ndo atakuwa mgeni kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza amejaribu kuwekeza katika lile eneo. Baada ya lile tukio sikupata kesi, sikupata changamoto ya aina yoyote, ni mambo tu ya kibinadamu. Mimi kwa uzoefu niliokuwa nao zaidi ya miaka 15, miaka 16 niko barabarani. Nafikiri kipindi chote hicho mimi nikiwa kama mfanyabiashara tumeshirikiana na wenye maduka, lakini sio kwa nidhamu hiyo ya kutoa biashara kwenye duka kwenda kumwaga chini, hapana. Aliyeongea vile ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wenye maduka. Kwanza ametukosea sana. Ametukosea sana na inatakiwa tuombe radhi. Kwanza amemdanganya Mheshimiwa Rais. Hilo swala sio kweli. Ni amejaribu kuleta siasa zake kwamba aone namna gani vipi sisi tuweze kutoka. Cha kwanza kabisa, maeneo yanakuwa sio rafiki. Unaweza ukatengewa labda uende Machinga Complex. La, ukiangalia Machinga Complex ni sehemu ambayo hata wafanyabiashara wanaotoka Rwanda, Kenya, Burundi, Msumbiji, East Africa yote nzima ni sehemu ambayo wale wafanyabiashara wakubwa hawafiki kwenye maeneo hayo. Tatizo la machinga sio tatizo la mkoa mmoja. Tatizo la machinga ni tatizo la nchi nzima. Hii migogoro iishe. Kuna namna ya kukutana baina ya wafanyabiashara wadogo wadogo na wamiliki wenye maduka. Inawezekana wenye maduka na wao wana lao la moyoni, lakini wakashindwa kuyatoa yao ya moyoni. Na sisi tukawa tuna yote ya moyoni, lakini na sisi tukashindwa kuyatoa yote ya moyoni.